Wazanzibari na Watanzania wenzangu kuendelea kuyatunza na kuyaenzi kwa dhati kutoka kwenye kalbi za moyo wetu yale maono sahihi ya Maalim Seif. Mimi nilipata nafasi ya kufanya naye kazi nikiwa makamu wa pili wa rais na yeye akiwa makamu wa kwanza wa rais. Nilikuwa nakaa naye sana. Kabla ya hapo pia nilipata kufanya naye kazi. Sikuwa katika ngazi ya juu sana kama hii, lakini nilikuwa naona maono yake yote yanaelekea kujenga. Kipindi ambacho tumekaa pamoja kwenye serikali hii ya awamu ya 8, mimi binafsi nilijifunza vitu vingi kwake. Alikuwa ni mtu wa kuelekeza, lakini unapomshauri basi anafungua nafasi kubwa sana ya kuutengeneza ushauri wako liwe ni jambo zuri zaidi na la kulisaidia taifa. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa na maono makubwa, na foundation hii ni ya watu wote kwa lengo la kuenzi na kuendeleza kile kizuri ambacho amekifanya. Tukienda kinyume na kile ambacho alikikusudia na kile ambacho alikuwa anakifanya, tutakuwa hatujamtendea haki. Maalim Seif always alikuwa ni mtu wa kuhakikisha watu wanaendelea kuwa wamoja. Hakuna mtu anayebaguliwa, hakuna mtu anayekosa haki yake. Kwa hiyo haya ni maeneo makubwa sana ya kuyaangalia, na tunapoenzi tuenzi katika kuyaendeleza haya. Ili tufike huko, lazima tuhakikishe tuna change mindset za baadhi ya watu. Maana uongozi una mambo mengi na kila mmoja ana maono yake katika uongozi. Mwingine anaweza kuhisi kupita njia fulani inaweza kuwa rahisi kufika anakokusudia, lakini bila kuangalia athari za hiyo njia ambayo anakusudia kupita. Kwa hiyo ningeomba sana tujaribu kuendelea kuwaelekeza wale wenzetu ambao mindset zao hazilengi kwenye maono ya Maalim Seif Sharif Hamad. Tuendelee kuwaelekeza wale ambao mindset zao wanahisi yale yalikuwa ni mambo ya kawaida tu, yale yaliyokuwa yanaelekezwa na Maalim Seif. Na niwaombe kila mmoja tuliangalie kwa upana wake, ukubwa wake, lakini tukitanguliza maslahi ya taifa letu mbele. Vizazi vinatutegemea na vizazi vingetamani sana legacy ambayo tutaiacha sisi, jambo la kwanza iongozwe na amani na utulivu ndani ya nchi yetu. Tusipowaachia vijana wetu na watoto wetu legacy hiyo, pamoja na mabadiliko ya kiuchumi, basi watasimama muda wao ukifika na watatusema kwa kile ambacho hatukukifanya vizuri. Leo hii kila mmoja ukimwambia aelezee legacy za Maalim Seif ambazo ameziwacha katika taifa hili, hakuna mtu ambaye atapata shida kuyaeleza haya. Kwa hiyo tusipofanya hivyo, ndugu zangu waalikwa wenzangu na wale wananchi mnaonisikiliza, hatutafika yale malengo ambayo yamekusudiwa na foundation hii. Tunaweza kuwa na foundation nzuri, tunaweza tukajipamba vizuri, lakini malengo ya uhalisia yasifikiwe. Kwa hiyo na mimi niombe sana kwa heshima zote, kila mtu kwa kadiri jambo ambalo anataka kulifanya, kwanza kabisa atangulize maslahi ya taifa letu, tukiamini tunaendelea kuenzi maono ya kiongozi wetu huyu.